إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tujengeni mafungamano mema baina yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio njia ya kufaulu. Kun sadiqan ma'a Allah, kuwa wewe mkweli na Mungu wako, wasikushughulishe watu. La taishi hamu yako watu washike dini, watu kama wataka kuokoka wewe tengeneza alaka yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu unaweza ukawajua na unaweza usiwajue, maana takwa ya mtu na Mungu wake anayejua ni Mungu na labda mtu mwenyewe. Unaweza ukapatia kwenye dhana yako na ukakosea, lakini wewe nafsi yako huwezi ukajidanganya. Bali al-insan ala nafsihi basira, kila mmoja yajua nafsi yake. Basi iwe ya kukushughulisha wewe zaidi ni nafsi yako. Da'i nnas lillah azza wa jalla. Watu watuhusu wakati gani sisi? Watu watuhusu wakati wa nasiha na da'wa. Waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa khalas. Hata masala ya kulazimisha pia hatuhusiki sisi. Fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alayhim bimusaitir. Tushikaneni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuacheni makatazo ya Mwenyezi Mungu. Tukiishi kinamna hiyo, ndugu zangu, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuahidi kwamba tutafaulu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Moja kwa moja baada ya wasia huu wa takwa, ndugu zangu, tutaingia katika mada yetu ya leo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuafikie tutakaoyazungumza yaeleweke, na baada ya kuyasikiliza tuwe ni wenye kufuata. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayh. Mada yetu ya leo ni maafa ya siasa. Maafa ya siasa, na itakuwa nimezungumza vizuri nikisema ya siasa zetu. Kwa nini nizungumze mada hii? Ni kwa sababu twaishi katika msimu wa siasa. Yale yote yatakayofanyika mazuri au mabaya yatatuathiri sisi kama jamii, sawa tuwe ni Waislamu au tusiwe Waislamu. Kila mwananchi wa nchi hii, chochote kinachoendelea katika siasa, yawe ni katika yale mazuri au mabaya, sisi wananchi ndio tutakaoathirika, sawa tuwe Waislamu au tusiwe Waislamu. Na siko hapa kuzungumzia hukumu kwanza ya kushiriki Waislamu kwenye siasa. Hii hukumu ishazungumzwa na zamani sana na wanawachuoni, na itaendelea kubaki ni rai mbili za wanawachuoni. Lakini kitu muhimu tu cha kuelewa Muislamu Anapotaka kujengea hukumu jambo lolote, lazima asisahau kwanza kujitazama yeye yuko wapi na yuaishi wapi. Kuna ahkam shar'ia zinaoendana na mahali wanaoishi Waislamu na hukumu inayotawala ya Kiislamu. Lazima tutofautishe baina ya eneo hilo na eneo ambalo Waislamu wanajulikaniwa kama aqalliya, bimaana wao waishi katika sehemu sio wao wanaotawala, bali wao ndio wanaotawaliwa, na sheria inaowatawala wananchi hao si sheria ya Mwenyezi Mungu, bali ni qawanin wad'iyya, ni kanuni zilizowekwa na wanadamu zinazopitishwa bungeni chini ya mfumo wa demokrasi. Lazima watu waelewe hivyo kwanza. Ukishakuelewa hivyo, sasa tuwaache wale wasomi ndio wajengee hukumu ya sisi kama Waislamu twafaa kushiriki ama hatufai kushiriki. Kwa kweli ni wanachuoni wengi muasirun wamekubali kwamba twaweza kushiriki kwa mlango wa dharura. Leo tutakuwa ni mahodari wa kuangalia maqasid na maalat, haiwezi kuingia akilini. Mfano Mombasa tu idadi ya Waislamu milioni 1 au wakaazi milioni 1, Waislamu wote wajitenge na masala haya ya siasa. Sijui tutakuwa na maisha gani kisha. Sijui akili ya yule anayesema tujitenge sisi huwa yuwafikiria nini au ameangalia makasidi gani? Kwa sababu ikiwa kushiriki kwetu na mpaka sasa tukizungumza jumla ya mashakili tulionayo kama umma, moja wapo mashakili ya kisiasa. Je, kama hatukushiriki kabisa sisi? Sasa tuko kwenye kurekebisha. Sasa sitaki kuzungumzia mada ya hukumu kwamba yafaa haifai, itakuwa ni kurudi nyuma. Mimi leo mada yangu nataka kuzungumzia maafa yale yanayotusibu sisi katika siasa zetu. Na nyote hapa nikizungumza tu akili zenu najua moja kwa moja zishakwenda na mshaiona ile picha ambayo ipo leo, za watu kuvunjiana heshima majukwaani, za watu kutukanana, za watu kuwashambuliana. Wala halijakuwa ni geni kwa mwaka huu. Ni kila wakati wa siasa ukija haya hutokea. Je, haya pia tuyanyamazie tukisema kwamba ni siasa hii? Maana kuna fikra pia lazima tuisahihishe kwa watu kwamba mashekhe wasiingilie siasa. Wallah ana mustaghrib, mimi hustajabu sana, kwani yale yanayofanyika yawe ni mabaya ni mazuri, yamefanywa na ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na madhara yake yatufika sisi sote. Vipi yani mashekhe hawahusiki hata kwenye kuzungumza pia? Mujarrad kwamba wewe wazungumza siasa, basi hiyo tayari ni question mark. Amelipwa labda huyu, amepewa pesa huyu, dhana mbaya zinakuja. Taratibuni, sisi ni Waislamu, chochote tunachokiona chafaa kuzungumziwa, cha kuhimizwa watu, kiwe kokote katika nyanja ya maisha, ni wajibu wetu sisi jambo lile kuamrisha watu na kuwahimiza watu. Na lolote linalofanywa linalokwenda kinyume na sheria ya Allah, liwe kwenye nyanja yoyote, sisi ni majukumu yetu jambo hilo kulikanya. Kwa hivyo kuna masala haijalishi kwamba anayezungumza awe mwanasiasa, na hapa ndo utaona sangine kuna tanakudh. Tanakudh manake ni mambo mgongano, mpaka mwatuweka mahali hata hatujielewi sisi. Bimaana tusiingie kwenye siasa, okay, hatutaki sisi bara siasa, si mambo yetu hao, sisi si fani yetu, ina wenyewe. Lakini kukitokea makosa kule, watu wakivuka mipaka ya Mungu kwenye kule kule siasa, wengine wasema wako wapi mashekhe wa mji huu bwana, wamenyamaza, hawasemi jamani, sasa tukiingia kwenye siasa tusiingie, nyinyi ni mashekhe. Kukitokea la kutokea tukinyamaza, mbona mwanyamaza hamuyazungumzi? Sasa mwataka tuweje? Mwatupeleka wapi yani nyinyi? Hivyo kushiriki au kutokushiriki ni msimamo wa kila mmoja. Na wewe siku zote ikiwa kwenye kuzungumza kwako au kujenga maukifu na msimamo wako wataka kuzingatia watu, afadhali ukae nyumbani ujifungie mlango, nyamaze kimya, usifanye lolote. Manake ikiwa mizani ni watu, hivi sasa mimi nikatangaza hapa kuzungumzia mathalan siasa, tena nizungumzie kusapoti mrengo maalum, nitatoka salama kule nje mimi? Ikiwa nitasapoti mrengo wa kulia, mrengo wa kushoto wanisubiri kule nje, shekhe ashalipwa. Ikiwa nitasapoti mrengo wa kushoto, mrengo wa kulia wanisubiri kule nje, na fatwa za kukufurishwa. Sasa hiyo ndio kawaida.
Wala msitege masikio mkasema leo Sheikh ataka kutueleza mrengo wako ni upi. Hamukunipata. Siko huko mimi. Akili yako isifikirie kabisa kama ninakuja kuzungumza mirengo wala kufanya kampeni hapa. Lakini mimi nataka kuzungumza kama wajibu wangu kama daia Islami, niko hapa na naona mambo, kusema kwamba hili ni zuri na hili ni baya. Afa la kwanza kabisa lililosababisha haya tunayoyaona ya kuvundiana heshima, ya watu kutukanana, ya watu, kimtazamo wangu mimi, jambo la kwanza kabisa lililosababisha yote haya ni kwamba tumekosa malengo ya kisiasa. Malengo ya kisiasa, ndugu zangu, ni uongozi. Na tukizungumza maana ya uongozi na kiongozi, ni ile kazi inayofanywa na binadamu aliyejitolea kuongoza wanadamu, kuwapeleka mahali palipo bora kwenye maisha yao, ili watu waishi kama wanadamu, wapate hukuku zao kama wanadamu kwa njia ya sawa na uadilifu, watu wapate elimu, watu wapate manufaa katika uchumi, watu wajijenge, watu waendelee. Huu ndio uongozi na hii ndio siasa. Wala msitofautishe maana siasa na siasa ndio uongozi, uongozi ndio siasa. Hata neno la Kiarabu ukitafuta maana ya siasa manake ni uongozi. Ijapo hili neno la siasa kidogo latisha, Sheikh azungumza siasa, msiogope, nazungumza uongozi. Na nikitaka pia naweza kuanzia sasa nisitaje kama siasa, nikataja uongozi tu na ikawa ni hiyo hiyo siasa. Tumetoka kwenye malengo, malengo ya siasa yamekosekaniwa. Siasa za ulimwengu wa leo na tunaoyashuhudia ni siasa za masalih. Kila mtu apigania maslahi yake binafsi yeye na maslahi ya familia yake. Na dalili ni kwamba kipindi kama hiki utawaona wengi huzungumza na wote, hushirikisha wote, hukaa na wote, lakini kukishamalizika uchaguzi akapata ile nafasi yake, sasa huwa si wote tena, huwa ni watu fulani na baadhi ya watu fulani. Ndipo nikasema hii ni dalili ya kwamba siasa za ulimwengu wa leo ni siasa za masalih. Jambo la kwanza, sisi kama Waislamu wananchi tusihusike kwenye kusupport kutukanwa yoyote au kuvunjiwa heshima yoyote. Lazima tuujue huu mchezo na tuuelewe. Tutaingia madhambini bure, tutazulia watu mambo wasiokuwa nayo bure, tutawafikiria watu mabaya wasiokuwa nayo bure, na hata wakiwa nayo sisi pengine haituhusu kamwe. Kumbe yote haya ni msimu tu huu. Huu msimu kila mrengo aliyekuwa ndio wao husifiwa mpaka wakafanywa ni malaika wasio na ubaya wowote, wakawa huponda kwengine na wale nao wakaponda kwengine. Sisi tukawa ndio victims wa kuwaingilia watu na kuwadhania watu, na sisi kusupport au kushare zile habari potofu na mbovu, na filhali hakuna ukweli wowote. Wale wale ambao leo mweza kuwaona kwenye picha ni maadui, watazameni baada ya miaka miwili mitatu watakuwa wao ndio marafiki. Je, maneno yetu tuliyozungumza kumuhusu fulani na ubaya wake, hamuoni kwamba yale tayari yameandikwa kwenye vitabu vyetu na tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani ikifika kipindi cha kisiasa, ndugu zangu, wallahi watu hawajali mipaka ya Mungu. Huzungumzwa yaliyokuwemo na yasiyokuwemo, kukafufuliwa na ya zamani yakaletwa leo, yote kwa ajili ya kila mmoja kutaka kuvutia kwake na kuharibu kwengine. Kwa nini sisi tuingie na tukubali miito kama hiyo? Tuje tutete na watu, tuje tuwazulie watu, tuje tuwadhanie watu. Kumbe ni kipindi ni hiki hiki tu, kikimalizika tu maadui watakuwa marafiki, marafiki watakuwa maadui, wa hakadha dawalaik. Na kila baada ya miaka minne, jamani, bado hatusomi tu. Tusiumbishwe tukaingia kwenye madhambi. Sisi ni kuwakataza tunapoona baya na kuamrisha yaliyo mema, lakini tusivutwe sisi tukaingia Kwenye mirengo tukavunja undugu wa Kiislamu, tukavunjiana heshima, tukenda kinyume na mafunzo ya Mungu wetu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eti hatia ni siasa. Lau zingekuwa hizi siasa zipo katika malengo yake, hata hawa wanaopigania siasa hawana haja ya kutukanana wala kupigana. Siasa ni uongozi. Kama wewe ni hodari, thibitishia watu uhodari wako kwenye uongozi. Waahidi watu, uwe mkweli kwenye uliowaahidi, uwafanyie watu mazuri. Eleza sera yako watu wakufahamu. Hauna haja ukubalike wewe, ueleweke wewe, ukanyage mgongo wa mwenzako kumchafua na kumtukana. Hizi ni desturi za watu ambao hawana malengo ya sawa yanayokwenda sambamba na mafundisho ya muumba wetu Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, ndugu zangu, ninavyohisi mimi, haya majanga yote yametokana na kwamba viongozi wetu hawashirikishi watu. Watu hushirikishwa wakati wataka wapigiwe kura, lakini baada ya kuwa wao ni viongozi hawashirikishi watu wa nyanja mbalimbali wenye maarifa, wakawa wataweza kuwa ni kama timu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya vile vile panapohitajika hilo. Walmu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mwenyezi Mungu asema hivi ndivyo wanavyotakiwa waumini wawe. Waumini baadhi yao ni ndugu ya baadhi, wanaamrishana mazuri, wanakatazana mabaya. Sasa ikiwa mwananchi wa kawaida anapoona kosa na haoni nafasi ya nasiha yake kumfikia yule kiongozi, hupanda kwenye jukwaa mwisho akalepuka. Na ulimwengu wa leo majukwaa yamejaa. Si zamani kuwa atapata wapi nafasi ya kupanda jukwaa. Leo kila mtu channel yake ya YouTube ndilo jukwaa lake, atapanda, atazungumza, atatukana. Lakini je, ingekuwa kuna ule ushirikiano wa kwamba hata kiongozi kikosea, zipo njia zinaweza kutumika. Nyinyi mlishamuona kiongozi gani aliyeita mashehe akasema katika uongozi wangu nina ushauri wa mashehe hawa wangu ndio washauri wangu? Sisi ungoja tu tuzungumze siasa tupondwe kwamba tumeharibika, tumekuwa waovu, tumenunuliwa. Na kukitokea mabaya husubiri tuponde kwa kuwa tumenyamazia, hatuzungumzi kitu. Kwenye pande zote mbili sisi huhongwa tu. Kwenye kushiriki kwenye siasa tumehongwa, tumekuwa wanasiasa. Kwenye kunyamaza kwetu kwenye yale tunayoyaona labda ni maslaha kunyamaza, hupondwa kwa kuwa mmenyamaza, pia mmepewa pesa ndio mkanyamaza. Hatufe sasa, hatushirikishwi. Lakini leo kama uongozi ulikuwa kuna kushirikishwa watu, kusingetokea haya yote ya watu kufika mbali wakawa wanapondana na wanaadhirishana na kuvunjiana heshima. Ndugu zangu, huu ulikuwa ni mukaddima wa kutaka kuingia kwenye mada yetu. Tunapozungumzia siasa kama ni uongozi, nataka nizungumzie jambo moja liwasaidie wanasiasa na liwasaidie vile vile shaab na watu kwa ujumla. Itakuwa khutba yetu ya leo tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja, na jambo lenyewe ni kuzungumzia sifa za huyu mwanasiasa, ni yupi afaye kuchaguliwa. Kila ambaye ni mwanasiasa akisikiliza atapata kufahamu mwanasiasa atakiwa ana sifa zipi, na sisi wenye kuwachagua tutapata kufahamu wanaofaa kuchaguliwa ni kina nani. Hapo itakuwa tumemaliza na nasaha tushapeana, na naregelea, tusikubali kushirikishwa kwenye msimu huu na sisi kushiriki kutukana watu au kuwazushia watu. Hata kwenye kushiriki kushare kitu, umetumiwa clip fulani yuwapondo yuwatukano, wewe huna hakika 100% kwamba yale yanayoambiwa ni ukweli. Unayo hakika hiyo wewe? Huna. Ifute ile clip, usisambaze, usishiriki kwenye dhambi usiohusika. Usikubali kuhusika baada ya kuhusishwa kwenye lile ambalo wewe huna ufahamu nalo. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mtakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya umemtusi huyu bwana wewe kwa lipi? Jua nimeona clip kule, nimesikia. Yatosha mtu kuwa ni mrongo kuzungumza kwa kila analolidhania yeye au kwa kila analolisikiliza, kwamba wewe ukipata habari ya kusikiliza onda kuisambaza tu kwa watu. Yatosha huyu mtu kuwa ni mrongo. Na naona la msingi zaidi sisi kwenye hutuba yetu ni kujua viongozi wana sifa zipi. Hayo ndio tutakayozungumzia kwenye khutba yetu ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu, uongozi ni sehemu katika dini, bali dini ni uongozi. Sasa itakuwa yani, kwa lugha nyingine, siasa ni sehemu katika dini na dini ni siasa. Sasa uovu na uzuri ni ile siasa na ule uongozi. Kama utakuwa ni baya, ni mbaya ule uongozi, basi ni kinyume na dini yetu inavyotaka. Na kama utakuwa uongozi ni wasawa, basi ni sawa na dini yetu inavyotaka. Ndipo Uislamu haukudharau masala ya uongozi, wala si katika masail hamishi, yani yale ambao ni katika misingi. Hatuwezi kuishi bila uongozi. Kila mahali leo kunahitaji kiongozi. Nyumba inahitaji kiongozi, ofisi inahitaji kiongozi, msikiti unahitaji kiongozi, madrasa inahitaji kiongozi. Ndio maana utaona msikiti kuna imamu, madrasa kuna mudiri, nyumbani kuna baba. Itakuwaje nchi siwe na kiongozi? Uongozi ni dharura, ni muhimu. Lakini nini uongozi? Na kila mmoja wetu hapa aweza kuwa kiongozi. Ijapo sisi leo tutazungumza uongozi wa kisiasa, kwa maana kwa mustalaha wa leo ndio nieleweke, uongozi labda wa nchi, wa dola. Lakini leo kila mmoja wetu hapa aweza kuwa ni kiongozi. Wewe nyumbani kwako ni kiongozi, na kiongozi bora ni yule anayeweza kuwapeleka watu wake vizuri, akawachunga kwa amani, akaweza kuwafanya waendelee wapate masalihi yao. Baba anayeweza kuifanya nyumba yake iishi kwa amani na upendo na furaha, huyo ndio kiongozi. Imamu anayeweza kufanya maratibu msikiti wake waishi kwa upendo, kwa furaha, aendeshe msikiti wake vizuri, huyo ni kiongozi. Na yule kiongozi wa nchi anayeweza kuwafanya wananchi wake wahisi kwamba waishi kwenye amani, security, wanaishi vizuri, kwamba mtu anaishi murtah, mtu anaishi ana kazi, anapata pato lake la siku, mtu anaishi ana hukuku zake, kuna chombo kinachomsimamia kupata haki zake. Kiongozi huyo ni kiongozi bora anayeweza kuwapeleka watu mahali pazuri, yani akawatoa mahali pazuri akawapeleka pazuri zaidi. Huyo ni kiongozi. Sasa huyu huwa ana sifa zake alizopewa, wanazuoni wamezikusanya, na hizi sifa zote ukizitafuta utazipata kwenye Qur'ani na kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza, lakini kabla sijaeleza sifa za huyo kiongozi, nataka tu niwarudishe tu kuwauliza swali moja. Sisi leo tunapochagua hawa viongozi, huchagua kwa kigezo gani? Huchagua kwa kigezo gani? Yani ni kweli unayemchagua wewe awe kiongozi anazo zile sifa za kuchaguliwa, ama ni kwa hawa ya nafsi yako tu? Ni mwenzangu, nkabila yangu, ana pesa nyingi, huyu atanipa, ni mzuri, nikimuona humuona kama nani, Mr. Bond vile, apendeza bana, huwa akikaa kwenye jukwaa hivi na nini. Wewe wamchagua kiongozi kwa mizani gani yani? Sasa ikiwa kigizo chetu cha kuchagua viongozi ni haya niliyoyataja, basi shaab sote tumefeli. Si vigezo vya kuchaguliwa kiongozi hizi, ni kabila yangu. Sasa kabila yako mtu jahil hakusoma, Mtu hata prefect hakuwa shule, hajui kame uongozi ni nini, basi tu kuwa kabila yangu mimi. Tumefeli hapo, ni makosa makubwa sana. Hapa yafaa tusimame, hata tuambiane wakati mwingine. Mimi nakumbuka kuna sahabiyul jalil Abu Dharr al-Ghifari. Huyu ukimtaja Abu Dharr al-Ghifari, wasomi wote wanamfahamu kwamba ni mtu wari, alikuwa mcha Mungu sana. Siku moja alitaka uongozi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, nifanye na mimi niwe kiongozi. Alitaka nini huyu Abu Dharr? Kweli mtu huyu kwa sifa zake hizi twaweza kusema alikuwa ataka masalihi ya kidunia? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ya Aba Dharr, innaka rajulun dhaif, wewe ni dhaifu, waachie, huwezi haya mambo. Hii atakina Khalid bin al-Walid kina wenyewe, yani kina enda kama enda zako msikitini ukaswali tahajjud kule, utapata pepo kwa njia nyingine. Lakini hapa yataka watu kidogo, kina Umar ibn al-Khattab, watu washupavu, kina Ali bin Abi Talib na wengine. Lakini wazi wazi alimwambia innaka rajulun dhaif. Kwa hivyo kiongozi huchaguliwa akiwa na zile sifa. Sifa ya kwanza ya kiongozi, yaish linnas, an yaisha linnasi wa laysa linafsihi. Hii ndio sifa ya kwanza kabisa. Na kila aliyekuwa na sifa ya uongozi, awe ni imamu, awe ni nabii, wakati wa manabii, awe ni wale wote ukiwatazama, hii ndio sifa yao ya kwanza. Yani wakiishi wao kwa ajili ya manufaa ya watu, wala hawakuishi kwa ajili ya nafsi zao kabisa. Kiongozi ukimuona na sifa hiyo, huyo ndio kiongozi anayetufaa. Na kiongozi huyu alama zake, ana hamu na watu, ataka kujua hali za watu na matatizo yao. Aweza kuzunguka kaunti, yani mitaa yote, akawaulizia muna shida gani hapa, muna matatizo gani hapa? Je, vijana wa sehemu hii wasoma, wakabiliwa na changamoto zipi? Je, misikiti yetu hii maimamu walipwa? Je, madarasa zetu mashekhe wapata mishahara? Je, hapa vipi kuhusu mambo ya vyoo na nini? Je, maji yapita vizuri? Yani kiongozi ana hamu kiasi cha kwamba aweza kulala yeye njaa, lakini watu wakashiba. Akose yeye usingizi watu walale, akose yeye watu wapate, afe yeye watu waishi. Huu ndio kiongozi, na hivi ndivyo walivyokuwa viongozi. Na ukitaka sikupeleki mbali, mwangalie mtume wetu Muhammad, yuwaingia kwenye maana ya uongozi wote, wa kidini, wa kisiasa, wa kila kitu. Baba yetu, mwalimu wetu, mshekhe wetu, ni kaidi wetu, ni kiongozi wetu, ni rais wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msome muangalie aliishi vipi. Aliishi kwa ajili ya tumbo lake na nafsi yake, ama aliishi kwa ajili ya watu? Mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia nini kwenye Qur'an? Wala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Mwenyezi Mungu asema laqad ja'akum rasulun min 'indi anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu. Ukitaka soma historia ya viongozi waliokuja baada yake, wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Bakar na kina Umar. Watu hawalali usiku, shekhe, wanazunguka mitaani kuangalia waliokuwa na njaa kina nani wapate kulishwa. Hii ndio sifa ya kiongozi. Sifa ya pili ya kiongozi, kwa sababu ya wakati, ni mtu multazimun bidinihi. Sisi hatuwezi kuingia kwenye moyo wa mtu tukamjua huu ni mcha Mungu, jamani tumchagueni. Lakini iltizamu ya mtu kwenye dini yake tutaona kwenye maneno yake na vitendo vyake. Kwanza dini kabla kila kitu. Inapokosewa dini, utamuona sauti yake kama simba popote pale alipo, awe msikitini, awe mtaani, awe bungeni, ila dini msiingilie, ila mtume msimuingilie. Huyu mtu mkimuona, mpeni uongozi huyu. Yoyote anayeweka dini yake kwanza mbele, basi mujue na masalih mengine yote atawatekelezea. Lakini mkimuona mtu hana habari na dini, yaingiliwa dini, yaingiliwa misikiti, atukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mengine yote, na yeye wala yuhariku sakin, hata habari hana, hatufai.
Hiyo kipimo chetu cha mtu kwamba ameshika dini yake ni vitendo vyake na maneno yake, hususan kwenye misimamo inapodhihiri ya kutaka kuzungumzwa ya Uislamu au kutetea Uislamu, huyo tujue ni kiongozi bora. Hapo ndo tutajua ni nani kati yao. Sifa ya tatu, awe mkweli mwaminifu, awe mkweli mwenye ahadi, mkweli mwenye ahadi, kwamba yale yote aliyowaahidi watu wake basi utamuona ni mwenye kuwatekelezea. Yule akataka hata mara 10 mpeni, ni mkweli, sio ahadi za urongo. Mweza mkaahidiwa nyinyi mpaka mkoa mwaota sisi, baada ya miaka 4 shekhe, tukifungua macho ishabadilika Mombasa ilikuwa Singapore. Mara kukapita miaka 30 na 40 na 50, narudia kuyasema yale yale tu, pembe zile zile na jibuli lile lile tu. Sifa ya kiongozi ni mkweli muadilifu, mkweli mwenye ahadi. Hizo ndizo sifa za kiongozi bora. Kama ni mrongo, kama hana ahadi, hafai kuongoza watu, atadanganya maisha. Sifa nyingine, muadilifu mwaminifu. Mwaminifu juu ya amana aliyopewa, ajua, hasahau wala haitoki kwenye kichwa chake hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Akiwa nyumbani kwake yazunguka kwenye akili yake, akiwa garini mwake yazunguka kwenye akili yake, akiwa kwenye mkutano yazunguka kwenye akili yake. Hadithi hii inamlazimu yeye maisha yake mpaka akiwa choni akumbuka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Anakumbuka wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Anakumbuka kwamba haya ni majukumu na atakwenda kusimamishwa na aulizwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni muaminifu kwenye uongozi wake na ni muadilifu. Watu wote anawahukumu, anawaendesha na anaigawa sawa kwa wote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote anawapa hukuku zao kama wanadamu na kama wananchi wa Kenya. Hizo ndio sifa za uadilifu, na haitoki kwenye akili yake. Lau kanat Fatima binti Rasulillahi laqata'tu yadaha. Si kiongozi wa kutetea upande wake na watu wake, ni kiongozi wa wote, mwaminifu, muadilifu. La yudhlamu indahu ahad, hadhulumiwe yoyote, hadhulumiwi kwake yeye. Kwake yeye hadhulumiwi yoyote. Mwenye haki atapewa haki na mwenye batili atapewa batili. Mwenye nguvu angawa na nguvu atapokonywa haki apewe dhaifu mwenye haki, na ikiwa na dhaifu yeye ndiye ambaye ana batil, basi atapewa mwenye nguvu na haki atapewa yeye, kwa kuwa astahiki kuipata ile haki. Wala hagawi, hatoi hukumu zake kwa kuangalia watu wala kabila wala rangi wala dini. Mwaminifu, mwadilifu. Na la mwisho ni kiongozi mwenye muono, vision mnasema sio? Mwenye muono, anayejua leo kutuambia sisi baada ya miaka 30 hii Mombasa itakuwa hivi na ikawa. Hakuna viongozi hao wapo. Sikupeleki uangalie historia ya mbali, maana kupeleka kwa mtume utasema wale wa zamani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akipeleka watu na uadilifu aliokuwa nao, na ukweli aliokuwa nao na uaminifu na kumtegemea kwake Mungu na dini ilivyokuwa ndio manake njia wanaoipitia na manhaji ya kuongoza kwake. Basi mtume alijua yote haya, manake hakufutahi Mtume sallam miji mingi ile, waliofutahi ni wanafunzi wake na Umar, lakini yote aliyajua. Watu wapiga jiwe lile la Ahzab, kukitoka cheche zile, shekhe, mtume asema tutaifutahi Furs. Allahu akbar, amal tafaul, anajua afanya nini. Sasa tukizungumza viongozi wa leo, tazameni interview iliyofanyiwa Mahathir Muhammad wa Malaysia miaka 20 iliyopita, miaka 80 huko 80. Asema mimi baada ya mwaka 2020 nitaibadilisha Malaysia. Mpaka kwenye gari lake akaandika kabisa 2020, yani hadha mabadiliko yatakuja. Afanya interview 80. Iangalieni Malaysia ikoje leo. Watu wana himma, watu wajua wafanya nini. Sisi mpaka leo Sijui tutaona lini na sisi mabadiliko, inshallah tutaona. Kwa hivyo hawa ndio viongozi, watu wenye ufahamu, wenye thakafa, wenye kuelewa, wakitanguliziwa na zile sifa zote tulizozitaja. Sifa hizi mkiziona kwa mtu, mpeni yeye nafasi achukue. Tumuombeni Mwenyezi Mungu ili atuletee kiongozi aliyokuwa bora. Kumalizia, kwa kuwa ndiyo system ya vyama vingi hapa kwetu, lazima tujifundishe kutofautiana. Wengi wetu hatujui kutofautiana. Haya ndio matatizo ya umma. Dini, tukitofautiana kwenye masaili ya kifiqhi kwetu mvita, tukitofautiana kwenye masaili ya kisiasa mvita, tukitofautiana kabila mvita, tukitofautiana rangi. Ya jamani, hizi tofauti zimewekwa na Mungu. Hivi vitu vya kawaida. Wewe wataka watu wote wawe kama wewe. Niambie wa pili wako nani duniani? Yuko? Copy paste wako wewe yuko? Hata pacha wale mnaoona wamezaliwa pamoja hawafanani kila kitu, watatofautiana tu mahali. Lazima ni sunna ya Mungu katika ulimwengu. Wewe wataka ukiwa ODM watu wote wa ODM. Wewe wataka ukiwa chama hiki watu wote wa chama. Ya akhi, acheni watu na huria zao kwenye kuchagua. Wewe angalia vigezo vinavyofaa kwako wewe kama Muislamu, ni upo kufaa kuchaguliwa bila kuangalia chama chochote. Lakini ukiona mtu mwenyewe amechagua kivyake, si sababu ya kumtusi ule mtu na kumtukana. Mbona umtukana? Mbona umtusi? Mbona wewe hutusiwi? Wewe si kheri yako ulipochagua na mwingine achague kwingine. Tukiweza kujua namna ya kutofautiana, matatizo mengi yatapunguka kwetu leo. Hivi vita vyote ni kwa sababu hatujui kutofautiana. Leo masala tu ya msikitini hapa ya kifiki tu, mkono kuweka hapa, mkono kuweka hapa, watu watete. Mwatetea nini jamani? Wewe leo kuambia kwa ule msimamo wako ndio 100% wa sawa, watu wote kufuata, kwani wewe ni mtume? Wewe si mtume bwana. Alladhi yumathilu ad-din huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini wote mashaikh ni haya masaili ya khilafu yatakuwa watu wawe na vifua vipana ya akhi. Kama watu wameona hii ndio sawa, kwa waache ya akhi, endelee ya akhi. Wataka kupinga lile, wewe zungumza kwa njia nzuri, lete hoja zako, zungumza bila kutusi mtu, bila kutaja mtu, bila na mambo yatakwenda vizuri tu, utaeleweka. Lakini wewe yani wewe huwa na ghera sangine hata ghera za Mungu hujifanya kama yani waumwa sana wewe. Mungu mwenyewe aliyeumbwa na watu wanamkosea na watu wanakwenda kinyume na amri zake, na bado wasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Wewe mujarrad mtu akikukhalifu wewe, sio dini, wewe kwa rai yako wewe uko tayari hata ingekuwa leo waweza kumtia motoni, mtie motoni. Taratibu baba, taratibu. Kuna mwenye ghera na hii dini zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Husamehe waja wake na akawapa udhuru waja wake na akawatia peponi na akawatoa motoni, wa kutoka motoni akawatia peponi. Huyu ni Mungu azza wa jalla. Sisi asili ilikuwa tuhurumiane, lakini leo tumechukua kitengo hiki cha ikhtilafu, wametofauti yoyote, sisi mvita tu. Hakosaneni na mke wako mwanzo nyumbani, wewe na mkeo nyumbani, nyinyi mko sawa kila kitu. Na wewe ukiona nyumba ambayo haina maelewano, ujue kuna wanaume na wanawake ndani wenye fikra kama hizi za kwamba kila tofauti kwao ni vita. Hawajui kwamba yule mke kwao ametoka, ana bia yake, mazingira yake, ana ufahamu wake, na yeye ni kawaida hiyo. Hamwezi mkafanana kila kitu nyinyi. Wewe mke wangu lazima uende na mimi ninavyotaka. A, A, B, B, C, hakuna story hizo, hakuna. Sivyo Mungu alivyoumba watu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kushauriana na watu. Shaurianeni watu wake pamoja. Jamani, mtume wetu Muhammad sallam, kuna mtu ambaye tungesema labda huu hahitaji ushauri. Anayetoa wahi ni nani jamani? Anayeletewa wahi ni nani? Ni Mtume sallam. Mtu anayetoa wahi na Mungu ana haja ya ushauri, lakini bado Mungu amwambia washawirhum fil amr, kwamba peke yako Muhammad wakati mwingine hutoweza kufikia kwenye malengo. Wape watu nafasi wakupe rai zao. Mwanamke amwambie ya Rasulullah, Sheikh sikia, njoo nikwambie, mimi rai yangu naona haya mambo yanaendelea yote, Sheikh, nataka watu wanyoe, njoo keti hapa, upara toka nje kule, kitoka toka nyoe. Mtume sahihisho kwenye vita vya Badr amesimama, aje mtu ambaye Rasulullah anakuuliza, wewe usimama hapa ni wahi ama ni maoni yako? Mtume amwambia la, si wahi, ni maoni yangu. Basi kama maoni yako hapo sipo pa kusimama, sipo hapo. Na mtume aondoka bana, yamfuata yule mtu enda, wewe ni nani usiambilike?
Ama lako liwe ni lako tu limepita, na mtu akaenda kinyume na wewe vita. Mbona wewe humsalimii yule? Simsalimii kwa sababu yule asema hivi ni hivi, lakini haya masala si yana tofauti bwana. Mimi sikubaliani bwana, sio mwangu. Basi kama vile hukubaliani humtakie, naweza kusema mimi sikutaki wewe pia. Maana nyote wawili si mitume, kila mmoja na rai yake. Waislamu tukijua kuamiliana na tofauti zetu, hata hizi shida za kidini, za kisiasa zitapungua makali. So imani, tuacheni kila mmoja na rai yake na kila mmoja na maoni yake. Mimi nimewapa vigezo leo, vizingatieni vigezo hivi, mjue wa kuchaguliwa ni yupi. Yatosha. Mtu akienda kinyume, shauri yake, hakuna haja ya kutukanana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وردنا إلى دينك ردا جميلا، وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.